I think ilikuwa mwaka jana. Tunabaki kwa Paula. Kuhusu results zake.
Yeah.
Ilikuwa story kubwa sana kwenye mitandao Kajala, kwamba yeye hajafanya vizuri na vitu kama hivyo.
Yeah.
Leo nataka uniambie ilikuathiri wewe na Paula kiasi gani?
Yaani hii kitu ndio nilikuwa sitaki kuongea, nishaikimbia sana. Yaani watu washa Okay.
No, we have to talk about it kwa sababu inabidi to clear air. Tafadhali.
Yeah, hamna shida. Unajua kila siku mimi nasemaga, yani mimi mwenyewe sijui, yani kama mtu mwingine, mtu unavuna ulichokipanda. Na nikimwambiaga Paula hivyo anakasirika. Kwa hiyo siku mimi nilikuwa naumwa. Niko kitandani nimelala. Asubuhi kama saa 4 hivi, sijui saa 5. Ndipo Paula anakuja ananiamsha, mama, mama, na wewe vipi? Yaani majibu yametoka, afu kama anajikojolea.
Maskini.
Majibu yametoka mama, mimi nimepata division 4. Nikamwambia okay. Hicho ndio ulichokuwa unasoma. Yaani mimi nilichukulia kawaida. Nikamwambia hicho ndio ulichokuwa unasoma. Sasa unalia nini? Kumbe ile kitu nilimuumiza sana Salama.
Jibu lako.
Yaani ilibidi manake baadaye nimpeke kwenye counseling kwa Aunty namshukuru sana Aunty Sadaka sana sana sana. Kwa sababu alikuwa yani wiki nzima nampeleka Paula asubuhi, anashinda naye hadi mchana ndo anaenda anampika. Ameongea naye, yani amemsaidia hata shule kwenda kumsaidia kutafuta, ibidi tumpeleke Shinyanga. Aunty Sadaka alipiga simu, alitafuta shule, alikuwa anamuita bibi. Yani alisaidia sana. Kwa sababu alikuwa anakaa chini ya kitanda, ni analia tu. Kwa hiyo yani na vile watu walivyokuwa na buu wanafanya nini? Kwa sababu yeye kipindi kile alikuwa na simu, lakini wenzake wote wakija kumtembelea wanamwambia kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ilimuumiza.
Wewe ulichagua kutomwambia, sio? Kwa sababu ulikuwa unajua au wewe pia ulikuwa hujui?
Mimi nilikuwa sijui.
Ah, okay.
Yaani yeye kwa sababu wao walikuwa wamekaa attention, so wanasubiria vile, so unajua wanafunzi wanasubiria majibu. Kwa hiyo alivyotoka tu vile wakaambizana. Mimi anakuja kuniambia, mimi kwangu mimi nilikuwa iko kawaida. Kwa hiyo Aunty Sadaka alivyoniambia ni jibu lako ndo limemuumiza mtoto wako kuliko kitu chochote. Yaani ulivyoambia tu, yani sawa, afu unacheka. Yaani maana yake umemuona yeye ni kama
Mbumbumbu.
Nikamwambia mimi sikumaanisha hivyo. Yaani mimi kwanza nilichukulia kawaida, yani kufeli kupo. Yaani sio kama ndo amefeli kila kitu. Lakini baadaye ikaenda sawa, nikamuuliza unataka nini? Akaniambia mimi nataka kusoma 5 na 6. Yaani mimi ndo ninachokitaka, hata kama nimefeli, nimefanya nini, mimi nitalisiti. Kwa hiyo mimi ibidi nimsikize yeye anachosema. Kwa hiyo mimi nikampeleka vile Shinyanga, kwa akawa anasoma 5 huku anasoma masomo ya kulisiti kwa sababu alifeli history. Yeah.
Maskini. How is she now? Fresh?
Yeah, she's okay.
Na hizo issue za mitandaoni huko yeye aliweza kudeal nazo vipi au Aunty Sadaka alimalizana nazo?
Yeah, aliongea naye akamwambia yani hao watu wanaongea huko, yani hamna, yani mtu yote anayejua undani wako. Hata kama yani ukilia ukifanya nini, yani utajiumiza wewe. Au mpi, yani unawapa tu faida. Alafu mwisho wa siku hata hawakuoni wewe unavolia, unalia peke yako. Kwa hiyo just be strong, alafu ujue unataka nini. Hiyo ndio inaweza kukufanya ufike mbali, lakini ukiendelea kulia itakupoteza kabisa. Kwa hiyo alielewa, na tulikuwa tunaenda wiki nzima. Baadaye akakaa sawa, hata kulia akaacha. Yeah. Kwa sababu alikuwa yani hata akitembea hivi akiona watu wanamnyoshea kidole, yani ana lose confidence kabisa. Yani unamuona yani miguu inagongana.
Maskini.
Nikamwambia no, yani wewe hebu kuwa strong. Yani hiyo ndio kwanza, yani hiyo ni changamoto yani ya kwanza. Kuna changamoto nyingi sana mpaka ufikishe miaka 30 mingapi huko. Yani utakutana nazo nyingi sana.